Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie Yemeni, nchi inayoshangaza sana. Ile peninsula ya Uarabuni, watu wafikiripo juu ya sehemu hii ya kipekee ya ulimwengu, mara nyingi wao huona vilima vya mchanga, ngamia na misafara. Lakini ingawa sehemu kubwa eneo hili ina vilima vya mchanga vya jangwani na joto jingi zaidi, pia ina mambo mengi ambayo yaweza kukushangaza sana. Kwa hayo na maelezo mengi, karibu ndani ya chaneli yako bora kabisa, chaneli ya kihistoria, chaneli ya HMG. Awali ya yote, usisahau kudondosha comment, like na kusubscribe, bila kusahau kushare.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Kwa kielezo, fikiria nchi ya Yemen ambayo ni bara lenye umbo la kiko cha mkono linalokabili Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Mbali na kuwa eneo kubwa la mchanga, Yemeni ni nchi ya milima na mabonde, nchi ya mizabibu, maembe, asali na matunda mengineyo matamu, nchi ya usanii wa kustaajabisha. Ingawa joto kali la jangwa huchoma ukanda wa pwani wa Yemeni, huenda ukashangaa kujua kwamba kuna hali nzuri sana ya hewa katika milima yao. Jambo lenye kuwapendeza sana Wakristo ni historia yao yenyewe. Mambo mengi, historia inaanzia nyakati za Biblia. Njia ya ubani. Katika nyakati za kale, sehemu hii ya ulimwengu ilipata utajiri mwingi kupitia mambo ya asili, zile pepo za dunia daima za bahari ya Hindi zilizopeleka unyevu katika ukanda wa pwani wa kusini mwa Arabia. Pepo hizi zenye kujaa unyevu zilisaidia kuweka hali nzuri ya kukuza aina ya miti msandarusi wenye gome lenye kutokeza utomvu wa sandarusi uitwao ubani. Ukifukizwa ubani hutoa manukato, jambo linalofanya upendwe zaidi katika sherehe za kidini. Ile nchi inayoitwa Yemeni wakati huu ilikuja kuwa maarufu katika biashara ya ubani. Huenda ikawa pia Yemeni ilikuwa pia mahali pa Ofiri ya kale, ambayo wakati mmoja ulikuwa chanzo cha dhahabu bora zaidi. Waweza kuisoma katika Ayubu 22, 24, 28 mpaka 15 mpaka 16, bila kusahau Zaburi 45 mpaka 9. Iwe Ofiri ilikuwa huko ama la, Yemen ilikuwa katikati ya njia za misafara ya kale ya ngamia yenye kubeba dhahabu, ubani na vikolezo kutoka sehemu za mbali kama vile Palestina na Tiro za kale. Waweza kuisoma katika Ezekieli 27:2 mpaka 22 mpaka 25. Hilo lilileta utajiri mwingi kwa wafanyabiashara wenyewe na vile vile kwa falme kadhaa zilizokuwa kando kando za njia na ambazo zilitoza kodi misafara iliyokuwa ikipita. Ule ufalme wa Sheba ambao uliaminiwa kuwa ulikuwa katika ile sehemu ambayo sasa ni mashariki mwa Yemen ulikuja kudhibiti njia hiyo ya msafara. Ufalme huo wa Sheba ulikuja kuwa maarufu katika biashara ya ubani, manemane, dhahabu, vito na pembe za ndovu. Waweza kuisoma katika Isaya 60 mpaka 6. Katika siku za Sulemani, malkia wa Sheba alisafiri kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie mwenyewe hekima ya mfalme. Hipo katika Mathayo 12 mpaka 42. Kulingana na masimulizi ya Biblia, alienda Yerusalemu akiwa na wafuasi wengi sana na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vyenye thamani. Wayemeni wengi leo bado hukumbuka malkia huyo wa kale, ingawa hatajwi katika Korani. Mapokeo ya Kiislamu yanamuita Bilqis, jina linaloonekana kwenye bidhaa nyingi zinazotengenezwa nchini Yemen. Karne nyingi za kupoteza umaarufu. Kwa karne nyingi Yemen ilifurahia utajiri mwingi kiasi cha kwamba Warumi waliipa jina la Kilatini Arabia Felix au Arabia yenye furaha. Lakini Warumi walipofanya Ukristo wa uasi imani kuwa dini ya taifa, haja ya ubani ilikwisha. Jambo lililofanya Yemen ianguke zaidi lilikuwa ni kubomoka kwa bwawa kubwa sana katika Maribu kulikoleta msiba mkubwa.
Jambo hilo lilisababisha msiba mkubwa zaidi. Kitovu cha mfumo mkubwa mno wa unyweshwaji wa mashamba kilichokuwa kimenywesha sehemu hiyo tangu kwa karne ya 8 KWK kilipotea. Yemen ilikuja kupata umaarufu wa muda kwa sababu wa kupendwa kwa bidhaa nyingine tena, kahawa. Karibu wazungu 1610 waligundua yale manukato na ladha nzuri ya mbegu hizo za kipekee kutoka mlima wa Yemeni. Lile jiji la Mocha lililoko sehemu ya mwisho ya kusini mwa Bahari Nyekundu lilikuja kuwa bandari kuu ya kusafirisha kahawa. Jina Mocha likaja kuhusiana sana na kahawa ya Arabia na likaja kujulikana sana katika kizio cha kaskazini. Lakini haikuchukua muda mrefu zaidi kabla ya mibuni miti ya kahawa kusafirishwa nchi nyinginezo na kukuzwa huko kwa mafanikio makubwa. Matokeo yakawa kwamba jiji la Mocha likaanza kupoteza umaarufu. Ingawa kahawa ingali bidhaa kuu ya Yemeni ya kusafirishwa nje, leo jiji la Mocha ni bandari tu ya uvuvi. Kutazama jiji kuu la Yemen, ingawa utukufu walo wa zamani umepotea pole pole, Yemen ingali ina mambo ya kusisimua zaidi na yenye kushangaza sana. Jiji kuu la Sanaa liko kwenye uwanda wa juu sana wa kimo zaidi ya mita 2000, likifurahia hali joto wastani yenye kupendeza. Wengi wa wakazi milioni 12 wa Yemen, ambao ni thuluthi moja idadi yote ya Arabia, huishi katika uwanda huo wa juu na kwenye milima mingi iliyoko kote kote nchi hiyo, bali si katika jangwa lenye joto jingi sana. Sanaa limekuwepo kwa miaka 1000, mambo yake ya kale yakionekana wazi katika miundo ya majengo yake. Majengo ya mawe yana mapambo ya mistari mistari ya chokaa kando kando ya madirisha, matao yenye viunzi na vioo vyenye rangi nyingi zilizochorwa kama vigae. Katika sehemu fulani za mji, majengo ya kale na mapya yamejengwa upande kwa upande, yakiwa magumu zaidi kutofautishwa. Lakini katika vichochoro vya mji wa kale wa Sanaa, majengo mengi yakiwa na ghorofa 8 au zaidi ambayo yamekuwapo kwa karne kadhaa yaweza kuonwa. Ukitoka mji wa kale wa Sanaa utapita lile lango kubwa la kale la jiji na kuzunguka zunguka katika sehemu za mashambani zenye milima milima, vikiwa na minara mviringo yenye vina vya ghorofa 8 au zaidi na kuwa na kuta za ulinzi ambazo zilijengwa bila simiti wala chokaa. Kila kijiji huonekana kama ngome kubwa iliyojengwa kando ya mlima. Kwa kweli baadhi ya vijiji hufanana sana na mazingira yao hivi kwamba vyaweza kuonwa tu kwa ukaribu sana. Wageni wanaotoka nchi za magharibi hutarajia kupata Wayemeni kuwa watu wa ajabu, lakini kwa kweli wao ni watu wa ajabu zaidi, hata zaidi ya matarajio hayo. Watu wa makabila milimani huenda wakaona kuwa wakali sana kwa mara ya kwanza. Wao huvaa futa ambao ni kikoi na mshipi mpana ambao hubeba jambia inaonekana waziwazi. Katika vijiji watu wengi hata hubeba bunduki kubwa za kumimina risasi mabegani mwao. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, wanaume wa Yemeni huzionea fahari sana silaha zao. Sehemu kubwa kubwa za sokoni hutengwa kwa uuzaji wa jambia. Kwa kawaida wanaume wa Yemen ni wakaribishaji sana, na wao huthamini jaribio lolote la mgeni kuzungumza nao. Hii ni HMG nikikuangazia Yemeni, nchi inayoshangaza sana. Karibu katika HMG.